Mimi naitwa Engineer Cecilia Msangi, ni msimamizi wa miradi kwa mkoa wa Morogoro. Kwa mkoa wa Morogoro tuna majiko 8,166 ambayo yatasambazwa katika wilaya zote. Lengo ni kumsaidia mwanamke wa kijijini kupunguza athari za kiafya, za mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeona na imeamua kutoa ufadhili kwenye mradi huu. Nje hapo haya majiko yanauzwa ghali kidogo, lakini kwa mradi huu kati ya REA na supplier wa majiko au mzabuni ambaye amepata hii zabuni yatauzwa 14,700. Lakini ukija kwenye mradi kuna punguza ambayo ni serikali na kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona kwamba aweze kumsaidia mama. Kumsaidia mama afya yake isidhurike kwa kutumia nishati chafu. Kwa hiyo REA inaendelea kusambaza haya majiko kwa kupitia kwa mkandarasi huyu, na tumepata baraka zote za mkoa, wameupokea vizuri, ambapo tutaendelea kusambaza kwa wilaya kama tulivyopanga.
Wao ndio wanajua ugumu wa kupika, wao ndio wanajua ugumu pengine wa kukauka maji zaidi, sababu sosi zikikauka. Wao ndio unaona yale mabadiliko ya hali ya mazingira waliokuwa nayo. Kwa hivyo mimi nawashauri na nawataka waukubali huu mradi kama nilivyosema. Kwangu mimi mkoa mradi ni mzuri na sisi tunaupokea kwa kiwango kikubwa, na tunafanya hivyo kwa kujua kwamba utapunguza kwa kiwango kikubwa matumizi ya mkaa. Kwa hivyo utakuta katika utunzaji wa mazingira sisi tuna double work, tuna kazi nyingi zaidi kuliko vile inavyofikiriwa. Kwa hivyo tunapotuletea mradi wowote ule wa kutunza mazingira, kutokukata miti, kwetu sisi una matokeo makubwa zaidi kuliko vile ambavyo tunavyozungumza katika mazingira ya kawaida. Lakini mimi niwashukuru tena watu wa REA kwa kuendelea kutafuta wadau, fedha na kuendeleza hizi juhudi za serikali za kuona kwamba watu wanaacha kutumia mkaa kwa wingi, sababu matumizi kabisa kabisa haiwezekani, lakini kwa wingi na wanatumia nishati safi, pengine mkaa mbadala, lakini pamoja na kutafuta majiko ambayo yatakuwa yanatumia mkaa kidogo iwezekanavyo, na pengine madhara yake katika jamii yanakuwa madogo, sio makubwa.
Tumekuja kutambulisha projekti ya majiko haya ya mkaa ambayo tumeingia mkataba pamoja na REA kusambaza majiko haya ya mkaa kwenye mikoa minne, na katika hiyo mikoa minne Morogoro ni mojawapo. Tutasambaza Morogoro, Tabora, Ruvuma na Kagera. Kwa jinsi ya majiko yetu yalivyotengenezwa, joto hili la ndani haliruhusiwi kabisa kutoka nje, wala baridi ya nje hairuhusiwi kabisa kuingia ndani. Kwa hiyo joto lote linalozalishwa linalazimishwa kuingia kwenye sufuria. Ndio maana unakuta mkaa kidogo, lakini mapishi ni mengi. Kwa hiyo kuna teknolojia ambayo iko hapa katikati ambayo ndio inafanya kazi hiyo. Hiyo ni faida ya kwanza ya jiko letu. Lakini faida ya pili ya hili jiko, linaokoa pesa. Linaokoa pesa kwa mtindo gani? Jiko letu hili hapa, kama unatumia loko jiko, haya majiko ya kienyeji, kama kwa wiki unatumia debe moja, kwa hili jiko letu debe hilo hilo moja utatumia wiki tatu. Kwa hili linatumia mara tatu zaidi ya lile jiko la kienyeji. Tunasema pia hili jiko linaokoa afya ya mama na mtoto. Kwa nini tunasema linaokoa afya ya mama na mtoto? Hili jiko letu halitoe moshi kabisa. Na tunasema linaokoa afya ya mama na mtoto kwa sababu katika mazingira ya Mtanzania wa kawaida, akiwa jikoni yuko na mtoto wake wanapika. Kwa hiyo mama na mtoto wote wanabaki salama. Lakini pia kwenye upande wa nchi kama nchi, inaokoa misitu. Kwa mfano nikichukulia mfano mkoa wa Morogoro, kama ilikuwa wananchi wa mkoa wa Morogoro ili waweze kupika kwa mwezi, labda kama walikuwa wanatumia tani 1000 za miti, kwa majiko yetu haya badala ya kutumia tani 1000 kwa mwezi, hiyo tani 1000 itatumika miezi mitatu. Kwa hiyo utaona hata uharibifu wa mazingira umefanyaje? Umekwisha kabisa.